Iko Nini episode 167, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Tell a friend. And like, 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 mara mia.
Alafu yeah, jo, tafadhali ndio like, cause wasome kwa kitu uliza ati, hey, kwa nini jui, kwa nini haijafika 100,000 subscribers? Reason is hatupatagi enough likes. Kuna wasobambika na hawa like. Kama umebambika, like. Hata kama hujabambika, dislike. Hiyo dislike ni poa kushinda nothing, cause inaonyesha engagement.
Kutulia tu. Yeah.
Na according to ile algo, as long as a video is engaging people, itabaki imespread, sindio?
Mespray.
Yeah, so wacha tubonge juu ya vitu kadhaa zile zimehappen. I think tuanze more on a serious note, eh? So on Monday kuna vile David Ndii alikuwa on Citizen, na akiwa on Citizen alikuwa na bonga juu ya gava. Na one of the things that really stand out ni alisema the preoccupation with benefits, perks and personal privileges in government at the top level for me is something I find totally reprehensible. Na I think ni kitu tushaibongaga juu yake. Most African governments, it's all about the individual in power. Shai notice?
Yep.
Like, they don't care.
Yeah.
That's why the economic advisor ataenda aseme kitu kaa hii na hakuna hata outrage. You notice?
Yeah. Watu hatushughuliki because I think imefika ile level ya there's nothing we can do to change.
Like Wakenya yeah.
So sahii uki nini ni time, ni energy yako tu una waste.
Yeah.
So watafanya kitu wanataka and then sitakuwa tu.
Yeah. Sisi tutakuwa tu.
So we just adjust and yeah, because my friend.
'Cause hata aliulizwa ti kwa nini mnapatiana hizi jobs wenyewe kwa wenyewe, alafu akasema, alisema nini? Alisema like people don't support you in politics out of, najua, the kindness of their heart. Like you have to pay them back.
Yeah.
Which sina shida till I look at someone like Kidero. Kidero alisaidia nini? Unajua? Like ama CAS walisaidia. We mwenyewe ukifikiria juu ya Jaguar, Jaguar alipeleka votes ngapi pale?
Sijui hata, but maybe wanaiangalia from like the future point of view, because maybe
Yeah. So Kidero according to yeye anaweza dent Nyanza hata kidogo, like Luo Nyanza.
I don't think so. But you see, maybe we don't have the information they have.
Yeah. Hakuna info ako nayo. Mi Kidero naweza kupatia this advice for free. Kama anaitwa nani, Miguna alishindwa, Kidero ndiye ataweza. Naona vile Miguna akiwa majuu alihaipiwa akaambiwa like you're the next Luo leader. Ye kufika pale juu alipata jo Jaluo zika, sisi bado tuko na baba bwana. Kusata kumekuwa na hizi rumors za, ulisikia Jalango alicancel Luo Festival. Na apart from that, ati huwaga na hoteli tao. So vile su as nini creatives Kenya, we end up investing outside what we do. So he invested apparently in our hotel that sells mostly Luo and Luhya foods. Yeah, nasikia saizi ana struggle mbaya.
Yeah.
Yeah. Imefika level he might have to close it down.
Damn. It's that serious.
That's how dudes take politics personal Kenya.
Yeah.
That's why like everything we talk about, we always piss off someone. Shall I notice?
Yeah.
Cause tuki criticize Raila kuna yani kuna msee wa hata jam.
Kuna msika Raila tajam.
Tuki criticize,
Tukicriticize nani, na si kuambia it's equal opportunity.
yeah. Like anyone can get it.
Anyone can get it. Anyone can get it. We're a politician, we're pastor, we're whoever you are, you will get it from us.
Yeah. Yeah.
We're not like me, si kwa ubaya, but like I'm not looking for favors from any of these guys. I'm not planning to become a president or a vice president or a politician.
Yeah.
So I don't need any favors from none of these niggas.
Yeah.
We could do something stupid, tunabonga juu yake.
Yeah, tunabonga juu yake.
Simple as that.
Yeah. So kuna hiyo story ya nani, I don't know how true it is, but kuna biz zake zimeanza kustruggle. But unajua all it takes is a government tender. Unajua like akiambiwa supply, yeah, for the 100 intercessors.
Yeah. I supply ugali for the rest of the year.
Unajua wale ma intercessors.
Yeah. Intercessors, yeah. Plate moja ya ugali.
Akiambiwa nini? Yeah.
Ugali tu bila chochote ni so 5, and then ikiwa na hiyo nyama ina cause syphilis or whatever the fuck it's causing, another 1,000 for the rest of the year.
Si ndio? Alafu kitu funny ni na hiyo nyama, wacha tu apologize. Wacha tulishtua wase, hiyo nyama iko States, si Kenya.
Yeah, unajua, 'cause States au overuse antibiotics. So ka uko States, make sure uko rada. Huko wanatumiaga mang'ombe za States. Ka kuna moja ilikuwa inaonyeshwa majuzi, ile ya red.
Zile kuna muscles. Uh-uh.
Kuna hizo za muscles, alafu kuna moja ya like iko reddish, majuzi ilikuwa ina trend, uliona? Ni kinono, yani ng'ombe ni yani ile iko bred for eating. Kazi ile ndio unapataga iko na maantibiotics hazijuani. So hizi zetu zikitandikwa na malaria lazima malaria i die of natural causes. So hizi za Africa waga nyama yenyewe ni healthy, ni organic.
Yeah, mazee.
It's actually ukibuy kutoka kwa Wamasai, that's organic.
Yeah.
But that organic comes at a, itabidi kule mifupa kadhaa.
Kula mifupa.
So kuna hiyo. Alafu nini tena imehappen Afrika? Nikumbusha kuna time kuna fuatilia TikTok ya Gaitho, na Gaitho alikuwa amebonga juu ya few things zile si ubonga juu yake. So but yeye alitarget the governor mansions. So kuna governor mansion, I think ya Nyamira, walitumia 148 million.
Wow.
Alafu governor mansion ya either Mandera ama Wajir ama Garissa, one of these northeastern places, walitumia 300 million.
Alafu ukiangalia hao wenyewe utapata
Ni kipalace, ni palace. But why does a governor need a mansion? As in ni palace, ni kama ushaona vile suonaga keja za kina Oprah, nasema this is too much.
Yeah.
Yeah, so ni the same. So I think with the governor wa northeastern, ataishi hapo na four families, sindio? All the four wives and all the whatever kids.
Yeah.
But swali ni, what does Mandera need more? Does it need a governor mansion ama does it need hospitals, roads?
Hiyo ni swali tunafaa kuuliza kweli.
Yeah,
Like it's
Africa.
Africa, my friend. Yeah.
Alafu sasa apart from hiyo, hii ya Nyamira, on the other hand, 148 million, can you put two Christian wives in the same house?
See.
So hata utengeneze, si unajua vile itakuwa watoto wake walikula nyama, oh.
Wengine wakakula
Yeah, ama kuku yao ni kienyeji, yetu ni ya grade, hii ni madharau gani inaendelea kwa hii nyumba?
ini, yani fights haziwezi kosa.
Yeah, Africa itakuwa ni zile ni noma sana.
Ni noma.
So kuna that level of wastage that's there, na unachikidio ndiye anasema kuna wastage in the government.
And yeah, and mi huonaga vitu kaa hizo zina attract attention ingine yani unnecessary, 'cause fine, you can spend the 300 mil to build a house, but if I'm going to spend 300 mil, it's going to be some underground bunker that is super beautiful to me. Alafu hapo juu ni tu nyumba ya kawaida ile ya kuwafunga macho, ndio hiyo attention isikue, 'cause kuattract hiyo much attention, tuseme ile siku hauna do ya maybe kulipa some of the amenities, ku take care of the compound, vitu kaa hizo, ndio unapata kama swimming pool zinakaa zina breed two mosquitoes for no reason. Unapata msee ameshindwa hata kulipa bili ya stima, unapata hauna security. Now you start feeling like vulnerable. So anyway, that's just,
Alafu the fact that these governors are replaceable in 10 years, eh?
yeah.
So ukiingia, maybe they spend the first 3 years of this house building it. So inamaanisha you'll enjoy it for the next maybe 2 years if you are, but if you're lucky, 7 years. So unajua in 2 years kuzinaweza tolewa, alafu mse mwingine ataingia, because we are so used to wastage, ataingia sema like, wife wake ataingia sema, "Mi sifurahiangi hii chandelier, let's change them and let's buy these ones from
Hizi machandelier, Turkey, Italy, yeah.
ama Italy." Zinakam kutoka kwa Italy. Alafu tunajiuliza all this time, why is Africa poor? Africa is poor because of such bullshit, because I don't know where nani lives, anaitwa umse Sakaja, but Sakaja does not need a mansion from sisi. Nacheki Sakaja can, okay, sawa, ameamua lazima aishi place kali, anaweza get how hata maybe let's say analipiwa rent every month na the Kenyan government for 250,000 shillings, ndio tukichukua hii 250,000 shillings, if you multiply it by 12, we'll have 3 million. 3 million by 5 years, that's 15 million, sindio? 15 million, if he's lucky aendelee for 10 years, that's 30 million. We are still saving this 148. Tuseme kuna spend 148, we are still saving 118 million that we can use to do other things.
Yeah. And you'll be,
Nacheki, 'cause rent inakamigi at the end of the month.
yeah.
So kuna hizi, but apart from that, Kanjo, kwa nini asiishi kwa nyumba tu ya Kanjo? Na niko sure Kanjo ako na mahao zingine zile even a governor can live in. So hizi ni zile vitu lazima tufikirie as a country. Do we want to be like, tukiget power inakuwa ni about kuwa flashy, ama we want it to be about service to the people?
Yeah, but talking to the wrong people.
Yeah,
Hao wanataka kukua flashy.
alafu monkey see, monkey do.
Yeah. Yeah, monkey see, monkey do.
'Cause to me I think it's super shameful. Let's say like ati msee amekam, kina Jill Biden wamekuja, alafu wanaona that this person lives in a $1 million house, but look at his people. This one lives in a $3 million house. Look at his people.
Kuna mtu yuko Kibera anaishi kwa matope ana, yeah.
Like, yeah.
Anyway.
Yeah, alafu hii ina coincide na ile time ulisikia vile nani alitudisrespect hii wiki jo, anaitwa nani, Ruto. Ruto alisema a man with no religion is equal to an animal. Okay.
We are all animals, for your information, mister.
Sasa yeah, but sasa unajua kwake alikuwa naimaanisha, so unajua maybe intelligence wise. Shida yangu ni, as the animal that I am, I'd never want to use 300 million of taxpayers' money to build myself a house.
Yeah.
I feel like the animal in me will be ashamed that other animals in my kingdom are not living as well as so kuza kuna we unafikiri kuna lion fulani ile iko na nyama pale inaoza, na kuna lion
So Z.
zina starve to death.
Z.
Yeah, so dharau animals for no reason. Animals are actually, yeah.
I'm a happy animal.
So walikuwa na hizo. Alafu still tukistick na state wastage, kuna hii story ati Mama Ngina state salary hits 679,000, alafu imekuwa increased from 568,000. Mama Ngina, mama wa Uhuru Kenyatta, wife wa Jomo Kenyatta, ye hulipwa salary.
Analipwa salary
And what's her claim to fame?
juu ya
Before, back in the days, she used to sleep with the first president, because that's all, that's her claim to fame. Now she deserves a monthly salary.
Like doing nothing, like 'cause ka kuna job anafanya mahali, I would understand that.
Yes. Hakuna. The fact tu alikuwa first lady. Alafu unajua vile salary imekuwa increased, kuna raiyaa zinafikiria it's about her. It's not about her. She was being attacked 1 or 2 weeks ago. It's about the lady who speaks in tongues. Najua hivyo, 'cause kaa tunapatia huu 679 na sha retire, huu active tutampatia how much?
Oh, I didn't even got that. Oh my God. Okay, cool.
Yes, alafu huu active, kama huu buda atakuwa in power in 10 years, lazima salary adjustiwe na inflation. Alafu akisha retire, 679 by your time ukiadjust inflation itakuwa how much?
Oh my.
So they are securing future ya huyu yuko saizi. Nacheki.
Yeah.
This is that third world shit.
Call me the animal. Just keep calling me the animal. I am the animal.
Yeah, 'cause kuna vitu zile hazimekigi sense.
Jesus Christ. Does it make sense?
Like hautapata any developed country where the first lady is on any form of salary. I don't think nani waga on any salary, wanaitwa akina Michelle.
Michelle was doing projects out of her own pocket.
Yeah.
Zile za kupanda masukuma wiki na nini.
'Cause I think nilisikiaga story ya even some of these presidents, most of them don't take their salary. Ushaisikiaga hiyo kitu?
Huh.
Like most American presidents, kuna wale ulipwagwa like $1 'cause anaichukua kama ni service, it's a service to the country. So some don't even take their salaries, if I'm not wrong. Kuna kitu nishaisikiaga kaa hiyo. If I'm wrong about it, I'm wrong. But one thing I know is there is no American government that's out there dealing with first lady, sijui wife wa nani, wife, yeah, nacheki, 'cause you are giving service to the country, it ends there.
Reagan. Yeah. Yeah.
Au mafala unapataga, mtapata msee kaa Kidero saizi ako na pension ya juu alikuwa gavana wa Nairobi. Utapata Sonko ako na pension juu alikuwa gavana wa Nairobi. Alafu nashindwa, like we'll never develop.
Hatuwezi.
Alafu when you tell people this, they get all up in the emotions, because msee anaanza kuiangalia from a tribal perspective. So swali ni, Mama Ngina ni Mkikuyu, sindio?
No, fuck your tribe.
If she gets money as a Kikuyu, do you receive that money? Let's go to the next one. Rachel Ruto. Ama kuna ule mwingine, Mary, is also another Kikuyu. Every time anapata do inaendea Wasapere.
Nope.
Huyu Rachel Ruto itaanza kuendea Wakale.
Z.
I don't know, most probably Ida Odinga pia gets money for having been the wife of the prime minister. Does that money trickle down to Luos?
Nope.
Yeah, Get your fucking tribe out of your ass. Like, watu tuachage ujinga ama zini, literally take your tribe and shove it up your ass, because we have to reach a certain level of seriousness where tunaona these people just take us for a ride. They just think we are stupid. And yeah,
Call us animals when it's actually, I won't say it.
it's the other way.
If you're clever, you'll know what the fuck I'm talking about.
Yeah. So that's what wamekuwa wakidu. Wameincrease salo ya huu mother. She's already richer. She can live, I think, the amount of wealth that woman has and the investments she's made, she can live 1,000 lifetimes.
Yeah, she'll be perfectly, yeah, she'll be okay.
1,000 lifetimes, and she'll be okay. Sisi, we can barely survive a quarter of a lifetime, and we are busy thinking of giving her more money.
Yeah.
There's some level of third world shit that's just on another level. So and still talking of watu wale wako lucky in life, hii nilicheki na msee wako anaitwa Jimani, alikuwa ametweet, "Overnight a V8 rammed into a lighting pole in Kileleshwa, Githunguri Road, knocking out power in the whole area. It's 10:33 a.m. Speed bumps are being installed and enrolls less than 24 hours, less than 12 hours later. I just want to know who lives here because that is fast." Unacheki?
Yeah.
And I think hiyo ndio shida ya Kenya. It's about individuals. So if a certain asshole lives in your neighborhood, it helps you.
Yeah.
Yeah, because me, one of the places I really enjoyed, haikuwa because of an asshole, but it was because of the area, was Ngara, because tulikuwa right next to Stima Plaza. Stima rarely ilikuwa inapotea hapo. I think tulikuwa kwa the same line na Kenya Power. Stima ilikuwa ikipotea, immediately wanaishughulikia.
Yeah. Naishughulikiwa.
Yeah. So kuna kwaga na hizo mapumbavu zile. It depends. Kaa saizi we try kuimagine wasee wanaishi karibu na Ruto. Because you remember he had his own private residence. Watu wanaishi hapo. Alafu kama uko hapo Karen, unaishi karibu na DP residence. Na usisahau hii DP residence itakuwa na zinaitwangwa generator zile ziko overpriced.
Yeah. Yeah.
Mafuta zinanunua ni ya like 500 shillings per liter, na bado stima itaipotea hiyo neighborhood.
Hawezi. Yeah.
Yeah, so nashindwa nani za kuwa naishi hapa.
Hapo sasa sijui, but I think ni hiyo side ya kile has to be a cool dude. One of the cool dudes. Inaweza kuwa ni kina Sakaja mwenyewe.
Yeah. Hey, nza kuwa ni Sakaja.
Inaweza kuwa ni Sakaja mwenyewe. Yeah.
Sakaja pia nicheki anaenjoy ati ashachukua ki new Range Rover.
Yeah.
Yeah. So
That's what's up.
yeah, man, I'd really want to work for this government, man, sometimes. Although sometimes I mu joke juu yao, but I'd never actually do it. Mu feel like, yeah, like to me a legacy.
Not in that manner. Like not like that. Because niko sure nikiwork hapo na nilipwe salo reasonable, I'll live well.
Yeah, you are going to live well.
I don't have to do all the extra shit. Yeah.
Like, just use taxpayers' money for this, do this, do this, do this, do this, do this, do this.
Yeah.
Because at least kitu moja amekuwa kiduni, I think ameanza kuweka kunini, kufunika vumbi Nairobi. Umecheki?
Yeah.
Amekuwa kidu hiyo, which is a good thing, 'cause kile raiyaa zijuagi ni vile suchukwaga ma aerial shots, unaona barabara zikiwa dirty.
Yeah.
So jua majuu barabara ustay black. Sisi jua kina zoom in kidogo hivi, unaona barabara katikati ya tao inakaa iko inakaa red.
Iko na matope, iko red. Alafu unajua ikiwa hivyo inamaanisha drainage pia iko fucked, 'cause hiyo vumbi yote itaingia kwa drainage, itafunika hizo nini.
Yeah. Yeah.
Kukinyesha tu kidogo ni floods. Ulisikia kuona floods juzi? Aka kamvua kadogo. By the way, hii mvua imenyesha si mob vile.
Alafu I think was kuna tu kunasema like these are the things we need to be thinking of harvesting. Najua like, yeah, let's think of considering we always struggle na nini, na maji, why don't we harvest this rain?
Rain. We've said that. How, na maji. I think we've been saying this for the longest.
Yeah.
Na hii haiwezi kuchukua hata shamba ya sijui eka ngapi hapa sio Kimau. Just dig a nice dam somewhere here. Anyway, but who are we?
And also think of ile maarea zote waga zina flood around CBD. We can still come up with ways, najua, like any,
Kuna wase wamemaliza nini kampo ni maengineer.
yeah.
Wako tu mtaani hawana job. Hao ni wase ukiwapatia assignment, come up with a solution, we'll pay you.
Come up with a solution. Yeah,
Niko sure kuna mtu ata come up na ka solution fulani.
na solution itawaka. So kumekuwa na hiyo, na still tukistick na gava, majuzi kulikuwa na wedding ya huu dem naitwa Akothee.
So Akothee akiwed, a few things stood out. Sijui kama uliona hii raiyaa jo inaitwa nani, Butita. Butita alishow up na helicopter, uliona?
Really?
Yeah man, aliland na helicopter because that wedding had like all celebrities, eh?
Oh, nice.
So the only dude haikuwa ni Buga. Mambo imechemka.
Oh, mambo alikuwa juu ya nini hakuinvitiwa?
Alikuwa amejaa mbaya. Yeah, hakuinvitiwa. So mpaka alikuwa anatembea tao usiku akipatia tuochi tripod. Yeye pia akona za ovyo. Ati, "Fanya content, mambo imechemka." Yeah, alikuwa anapatia tuochi tripods huko wafanye content. Of course content is king, hatujakataa, but
Hatujakataa, but
if a watchman has never thought of doing content, it's going to be really hard, cause lazima phone pia kuwe nayo ile ni smart enough ku have CapCut. So kuna hizo like he needs one or two three things to do, but so kulikuwa na hiyo.
I think wataenda tu kuziuza hizo matripods na nini, so
Alafu utashindwa hii ni nini, ni ya kushikilia simu. Okay, saa chukua na 200. Hizi ni kama kijiti tu itakuwa. Although I think time ya kwanza kuza alikuwa natoka kwa range akiwapatia, so kushota na hii kitu lazima ikuwe ni 30,000. Unajua yule mtu ni millionaire, kitu ni 30,000.
But huo mse pia ajiulize, hiyo wedding ya Akothee ilikuwa ni ya Akothee na kamlami fulani, si ndio?
Yeah.
Demo nafikiri anataka husband yake ako na competition ya rangi thao ngapi hapo hivyo. Sisi kina Butita wote ni kaa sisi, rangi kaa sisi, dark skin.
Yeah, the dark, dark dudes. Yeah.
So Bugange na kuleta kuchemsha mambo huko hiyo.
Yeah. So alafu kitu moja pia nimesikia juu yake ni ati KRG ame nini, ame patent mambo imechemka.
So atulie.
But this is where it gets interesting. Even this is one of the things wanafikiria, and vile tungekuwa tumemshtua tungemdungia simu atuambie. Unajua ni watu wangapi wanatumiaga hiyo phrase ya mambo imechemka?
Mi inanisoundia sana kama Wasomali.
Inatumika na KRA.
Oh.
So swali ni, if KRA were to infringe on your copyright, would you go against them?
Oh. See.
That's number one.
Yeah.
Number two, if KRA are to infringe on your rights, would you go against them as Buga, as KRG, someone who has money? Because if you have no money, of course you have nothing to lose. You can go against KRA, wakuchote na uachie zao, si ndio?
Yeah. Yeah.
But ka uko na do, the last thing you want is to be audited.
Is to inaitwa poking the bear.
Yeah.
You do not want to poke the bear.
Because wakiku audit, there's always that day you didn't, ama that year you didn't pay taxes. So KRA wamekuwa wakitumia hiyo mambo imechemka. I remember niliona nikashindwa like, kwa sasa kuna ka artist pia kalienda kakadungoma inaitwa mambo imechemka, but sasa yake haiku blow up.
Oh. Mambo yachemka.
Alafu hiyo mambo imechemka yake aliweka mu muk, alafu hiyo msengine ni mambo imechemka. So kumekuwa na hiyo debate. But sasa swali ni, would anyone go after KRA?
I don't think so. And not even only that, but even if somebody goes, like if somebody else uses that phrase, how are you going to cash in? Nika ile ya ule msee alikuwa anaitwa nani? Huu Atwoli. So Atwoli pia alipatent nini yake.
Yeah. Oh, ala?
Ala. So ulikuwa unaenda kupitia kwa club zote ukipata ma DJ wakitumia unawaitisha, ama how was that going to work?
Yeah, ilikuwa hiyo.
I don't, kuna vitu zingine tunafanya, like you see the way guys patent things in other countries is because there's already like a,
Yeah. Sometimes structures.
yeah, there's a structure. Hapa hakuna structure. Una patent and then what? So unakumbuka hawa si walipatent hata hakuna matata, because them they have the structures to do that.
Yeah.
Hapo hey, naweza hakuna matata, yeah.
Hapa, hakuna matara.
Hapo bado naweza sema mambo imechemka, hata naweza tengeza t-shirts, mambo imechemka, alafu uende ukareport nikupatie t-shirts zote.
Yeah. Yeah, but hii kile interesting ni hiyo, naweza taka kujua like we KRG, unajua KRA?
KRA.
KRG, unajua KRA? Wanakuambia hata kwa hii KR we were the first.
We were the first, kwanza tulipata.
Unajua tunatumia hii mambo imechemka. Na alafu tusikie nini. I think maybe next time tunaweza fikiria juu ya kumdungia simu.
Yeah, tusikie vile atasema.
Tuone ata 'cause KRA you never mess with those people. KRA ndio wase wale najua wanaweza dea no nini, wanaweza tumia we kam.
Alafu mwambie, alafu mwambie weka.
Ambie saa kuja. We kam. Because if these people audit you, they are going to find kitu hujailipa.
Yeah.
Alafu kitu interesting pia na history ya Nonini, ulicheki nani? Kulikuwa na interview ya Clemo. Ile ali hint juu ya hiyo story.
So Clemo alikuwa anabonga juu ya vile with everything that you do, people always see the artist and never the producer, because the artist is the face. So akasema kama majuzi nimeona kuna mtu amelipwa na mi mwenyewe sijalipwa.
Oh.
Cheki. Alafu but akajitetea akasema he's beyond that level of money. Ye alijichocha. Yeah, alafu akafanya nikajua kumbe nini ukiwakia Nairobi County Government una walk around na ki-GK, yeah?
Oh shit.
Yeah, kwa sema number plate yake ni GK. 'Cause mi niko naonaga number plate za hizo ni siwaga green. Lakini hazikuwagi GK.
Ya nani?
Za Nairobi County. Unajua notice inakuwaga green?
Yes, ni zile green zile ni kama za parastatal.
Yeah. Yeah. So yeah, alikuwa anasema hivyo that number plate yake. So he's planning to change a lot of things. But how do you think that would go? Yeye mwenyewe akiingia kwa hii mix, how would it go for nini? Because nakawe kama ilikuwa Calif Records.
Na tayari siku nikaa asikizanangi kiasi, si ndio?
Yeah.
Yeah, that would be nasty.
Sindio?
That would be nasty. Oh, damn.
I think even hata watu wa Cynics wanaweza furahia sana. Wacha wapigane.
Wanaweza hata mchocha, wacha wapigane.
Yeah. Ama watasema wacha tulipe Clemo. I think wala wanafaa kwa watiaji hivyo. Naweza kwa watiaji wamwambie zile za now we are going to pay the owner of the song.
The owner of the song.
Yeah, alafu sasa ibidi sasa yeye agongane kichwa na
Yeah, 'cause kama ni Calif Records inamaanisha inaitwaje, publishing iko hiyo side.
Yeah. Yeah. So ati the story itakuwa hatukuandikiana, but I think kwa hiyo ngoma yotaja jina Clemo. Na kaa si Clemo, so wote walikuwa wamevaa kama t-shirts za Calif Records.
Calif Records, yeah.
So it can get really nasty and
Nasty. Guys, kaeni chini, mshikane mkono, mu settle things out of court.
Yeah, but I think nani Clemo alisema hawezi pursue. Alisema that nika alihint that's too little for him.
Alisema hizi pasa. Ah, okay.
Yeah, alihint kitu kama hiyo. But hata nini, tukistick na hii wedding ya Kothe, ulicheki kitu nani alitokea nayo jo? Huu madha anaitwa Aisha Jumwa. Uliona?
Ile alimvalisha nini ya 100K.
Valisha pesa.
Mazee.
So shidangu aga nikiona when public officials are flashing money like this,
Alafu mnasema tuko broke, we can't pay civil servants.
tuko broke. Yeah. I always have that problem of this is just taxpayers' money. I'm sorry, but I always give the example ya huenda hizi ma developed countries, politician akikuja hata kunywa chai wagani, unajua gani tricky, kakipatiwa chai anaulizwa like, why did you drink that tea?
Ni tricky, yeah.
Unajua lazima
There was a cheaper
ikue setting ile like no corruption can be detected, no.
can, yeah.
But sisi yetu jo nashinda kuwa ni aje.
Sasa amevalishwa shanga na ya pesa 100K. Damn.
In a country where Alpha Kothe does not need that money.
No.
I take it. So this woman used to be, I think, MP wa some village in Kilifi. Well, the constituency in Kilifi County. I'm sure she never used to do all this shit.
Yeah.
Yeah. So kuna hizo.
Ndio hivyo mambo imechemka. KRG hatujaisema ati juu nini? Ni vile tu kuko yani.
Yeah, alafu at KRG on ilikuwa ni on Wednesday alijoin nini eh?
UDA.
On Wednesday, yeah, alijoin UDA. Alafu alikuwa mpaka na mtoto wa mama.
Alafu leo mtoto wa mama pia amejoin.
Yeah. Lakini sana nashindwa what for? Like elections are gone. It's some bullshit.
See, like I told you, these guys are planning for the next 5 years.
Yeah.
Wao ni watu wanaona mbali, si hatujaona bado.
Ai.
Watu wanaona mbali.
5 years watu watakwambia 5 years ni refu. 5 years hata politicians hawa vile wanalamba na rasa saa hizo watakuwa shako sana. 5 years in politics.
Ni mengi, yeah. Yeah.
Ni mob sana.
Like, why can't people just have some principles? Like Democrats, Republicans.
Yeah.
Wale hapo katikati huitwa neutral, hawa neutral huitwa nini? Not independence.
Independence. Yeah.
Those are the two trains of thoughts.
Yeah.
Hakutatokea siku huu msee amesema sasa acha ni crossover nikamu huku.
Yeah.
Utaagree tu na a few things they are saying. Akisema kitu mbaya utakosana naye, akisema kitu mna agree utasema, hey, by the way, your point ni poa, but you don't cross over to that side.
Yeah.
Hiyo inaonyesha tu hauna principles.
Yeah, huko kunaga principles. Umechikia hata hiyo ya nani? Si kitu imeletea Jalango shida ni hiyo. So unaona ile time tukihave nani Dr. Kingori. Nga Kingori akisema Jalango has no principles. Nakumbuka. Na ilikuwa before all this drama. Hiyo kitu moja watu wajuagi.
Yeah.
Like akisema huyu msee hana principles ilikuwa before akosane na kina Raila. So I think it's something that naweza taka kujua vile Dr. Kingori alijuaga huyu msee hana msimamo.
Ana principle.
'Cause ikicome to politics lazima uplay by the rules za party yako. You might not agree with them, but zilikufikisha pale zimekufikisha.
With them, but yeah. Yeah.
Yeah. So kuna hiyo. Alafu tutoka hapo, wacha tucheck history ya kuna hii picha Larry Madowo alishare, ilikuwa interesting sana. Ilikuwa Gaborone, Botswana. Alikuwa amesema, "My hotel is doing too much." So alikuwa amemsetia Bible alafu na Delight condoms. Alafu nashindwa hapa sasa, kama Mkristo mtu anafaa kufikiria nini? Kuna Holy Bible na kuna Delight condoms.
Na kuna kitu ya kuprotect from real, kitu ya kukuprotect from real danger.
Yeah.
Hiyo ingine tu ni it's an illusion. Hii sasa ndio za kukuprotect in case ukuwe tempted vizuri.
Yeah. Ama sa una do the Lord's Prayer, "Do not lead me to temptation." As soon as you're not, you discover temptation is stronger than the Lord's Prayer, natumia Delight condoms.
Unachukua a pack.
Alafu ni za red, hata uwezi zimiss, 'cause Bible ni ya black.
Yeah.
Unasema, "Au macho yangu haikuona." Unajua hiyo.
Yeah.
But kuna ile ujinga tukiwa watu hiyo nakuka tukisoma ilikuwa gani, colors that attract the eye. So ukiangaliaga vitu hawezi hata kitu ya red, hawezi hata kitu ya yellow, naonga hizo vitu.
Yellow. Yeah.
Kuna vitu ziliwaga zina pop. So kulikuwa na hiyo, alafu lakini pia kitu nilikuwa nashindwa hii hoteli, 'cause nikifikiria juu ya hoteli zile Larry Madowo naenda, feeling ni kaa Kenya ni these two dingy hotels ndio waga na
Condom.
condom na Bible. Hizi really good hotels waga nazo, hizi like really good hotels, the Hiltons and the
Okay, your buy. I think there's always like those tiny Bibles somewhere. Yeah.
Alafu saka kuna Bible, is there a Quran ama is just the Bible?
In Bible, to see, we live in a jungle.
Yeah.
Whoever runs the nini at the time is the one making the rules.
Yeah.
So,
Oh shit. So ukienda Dubai, is there a Quran?
yeah. Kwa hoteli, I doubt.
I doubt, sindio?
I doubt. Maybe you can request.
Oh. Yeah, so kuna kuwaga na hii alikuwa anasema iko Botswana. Alafu nashindwa jo, Holy Bible nini, placed by the Gideons, alafu umepatiwa kondiko hapo. Yeah.
Just in case. Like, hata huyo msee anakupatia Bible anajua.
Probably tutaifungua, anaweza pata iko blank na hata raiyaa zijui.
Yeah, ni ngumu sana. Yeah, hazijui.
Yeah.
Ama uifungue upate hapo ndani ziko more in case you go for more rounds. Maybe hiyo tu ni nini inaitwaje ile wale wa kuhunt treasure huitwa. So unapata wamekuonyesha hii as a clue that if you use this and you finish them, just open the Bible, you'll find some more.
There is more, and if it runs out, just now turn to the Lord, say a prayer zile za unaambia dem jo yenyewe, "Let me do the cross," alafu ucross na yeye, usha cross na yeye, you don't know what's going to happen.
Yeah. Yeah.
Yeah, alafu still talking of sex, kuna hii story kwena trend kwa the Dalai Lama. So the Dalai Lama ali apologize after video emerged showing the spiritual leader kissing a child on the lips, then asking him to suck my tongue at an event. Uliona hiyo Dalai Lama?
Yeah.
So first reactions?
People are nasty out here. Watu wako nasty. A lot of people are nasty and hiding behind the whole religion thingy.
Yeah. Yeah.
Because what the fuck?
Dalai Lama. Afu
Huu ni msee, yani watu wamerespect. Yani wase, yani maquotes karibu zote za Instagram stories and reels na vitu kaa hizo waga ni quotes za huo msee.
yeah.
And then you do some dumb shit like, in fact,
'Cause sex has a way of revealing your true self.
yeah.
Unajua, like musemaga hata Pope akiwa kwa kale kandai kake kale ka bulletproof, just bring like three girls to twerk hapo mbele, uone how long itamtake before I take a glance hivi ile raiyaa zimpate at that specific.
Yeah. Zimpate like macho inakondoa, eh?
Yeah.
Yeah.
Kuna kuwaga na hiyo like you can't.
Yeah, but hii ya huyu msee ni nasty bana. This one is beyond. Yeah.
So lakini wakimtetea sijui ni Tibetan culture. Umesikia ujinga ati the Tibet dudes au salimiana na tongue ikiwa nje.
Na ulimi.
I don't know if they suck the tongue, but apparently they show each other the tongue when they are some weird culture.
Okay, but like when you leave Tibet, like the rest of the world is not living like you.
Yeah.
Hiyo ndo kitu mi huwa na shida na. Anyway, wacha tusigo deep. Because hiyo ndo kitu mi huwaga na shida na watu wengi from different religions, different cultures.
Yeah.
When you leave your home and go to another culture, leave that shit at home until when you come back.
Yeah. Yeah.
Usiende kuforce wasee waanze sasa na umeenda kwao ama umetoka nje ya boma yako na unataka watu waishi vile wewe uishi kwa boma yako.
Waanze kulive in your way.
It's not stupid.
Si ndio jo, alafu siambie mtoi wa mtu akusuck tongue, like, fuck you, man.
That kid was uncomfortable.
Oh, well. Alafu unapata hii raya maybe ijakuwa hata kibrush meno, imekuwa ikidalai lama na ulimi yake. So mtu yuko hapo anusa first of all hiyo ulimi, plus even every woman usha screw, have you sucked their tongue?
Like, what the fuck? No.
You see, even, and this is someone who you're screwing and you still be there thinking twice about their tongue.
Yeah.
Hapa like some random old dude unleashing his tongue at an event. Alafu sasa ilifanya nikacheki mapost za nini, unajua madalai lama, there are certain levels of these lamas. So kuna the Dalai Lama, kuna sijui the whatever lama, blah, blah, blah. But sasa now that lama religion top whatever, those priests ama what wanakuaga placed high. And back in the days, because of them they'd ask for sacrifices. So some part of the sacrifices kwaga humans. So walikuwa na ask for sacrifices where humans would be killed and then skinned. So your skin inakuwa ni kama sacrifice. Another sacrifice ilikuwaga ni like intestines. Yeah, this whatever people, this Dalai Lama. Unajua religion waga, it's a very interesting phenomenon, because even when we say that, I'm sure there's a lot of people who are disgusted, but these same people will read that someone was told to sacrifice his son and he was ready to kill the son.
Yeah.
Like saizi we mwenyewe ukikaa mtu raia kupata umeka mtoi wako kwa meza, umechukua daga, uko like, nimeambiwa na Mungu, watakuwa mwenda wazimu, ita polisi. But when you read about that that shit happened at some other point, unafikiria it's okay.
It's okay.
Yeah.
Yeah, it's crazy.
So yeah, it's crazy. So yeah, this Dalai Lama dude apparently ni something that they do. Hiyo culture ya tongues, I don't think they let kids suck their tongues, but now hiyo story ingine ndio ilifanya nikashtuka. Like it's a very violent religion. Unajua vile kimseukaga kiko innocent nini. So that's what they used to do. They used to sacrifice hivo. So kuna walikuwa wanadedishwa na wengine walikuwa wanakatwa tu, like unaweza katwa mkono ama mguu to as a sacrifice to the gods. But these assholes, the Dalai Lamas and the whatever lamas, them they keep everything they want to keep. Yeah. But alafu ni wale mafala who believe in ati there's an heir to the throne. So this dude has already identified some kid who's been hidden sijui where. It's bullshit. Yeah. So tukitoka hapo, acha turudi back to Kenya. Tukio story ati shock and panic as bandits raid hospital and rescue injured comrade. Ulisikia hiyo? Ya bandits.
Yeah, but I hope si mali like Nairobi, Tao, mali hizo niko Bundu, si ndio?
Yeah. Azizizi ilikuwa huko kwao.
Yeah, because that would show that's a serious level of incompetence.
Yeah.
Because how many of these bandits and how many cops?
Yeah.
Hiyo tuanzie tu hapo. Alafu ile design ya like hiyo awareness. Unacheki mi saa zingine, okay, I'm not saying this in a bad way because najua kuna wase hata mabeste wangu wale ni makarao, but the level of awareness ya hawa wasee saa ingine unacheki msee akitembea vile ameshika gun, it's very casual.
Yeah.
Wanakuwaga casual sana na vile wanatembea na gun zao, and that's a weapon.
Yeah.
So msee ako na intentions mbaya ana kusoma.
Yeah.
Nacheki mi ni kitu nimenotice. I have no bad intentions, but I've noticed it.
Yeah.
Now imagine msee ako na intentions mbaya. So most likely walipita hapo kwa hiyo hosi, kona tu vile wase wako casual, we can take over.
Yeah. Yeah. Afu nakuonyesha hizi vitu siona kwa movie jo ni ukweli.
Yeah, so
Kuzoja kwa movie unaonaga hiyo ati kamsee ka injured comrade kana kamhosi, kana gadiwa na makarao, then another gang shows up to try and rescue their friends. And every time we see it we are like, ah, hii ni kitu ya movie. Kumbe it happen in real life jo.
Yeah, movie inaweza happen in real life.
Kuzi rayat ilikuwa inagadiwa na makarao na bado aso aliingia na wakamtake.
Once, yeah. Welcome, yeah. So inamaanisha either walikuwa kerende ama kuna mtu alikuwa amelalia masikio mahali.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Alafu nile tu pia unapataga mtu raya ni bandit iko ready to die like Biggie Smalls.
Ko ready to die. Yeah.
Unajua yani sura yake hiyo kama ililishe pale kwa corridor, karao atashindwa like, am I paid enough?
Yeah.
Unajua, 'cause makarau, I think kile kitu fanyaga watu wanabili makarau ni brave ni the fact that they'll shoot unarmed protesters. They'll mostly watapata kathegi kame thegi ameduni ame surrender, they still execute him. Watafight na thegi ule ana shoot hivi akikimbia. As soon as they face someone na huo msee yuko twende twendete, ukirusha na rusha, that's when unapata gasi wanakuaga useless mbaya.
It's tactical.
Yeah. So that's why raiyaa iko hosi, 'cause try kuimagine ika hii raiyaa ni gonjwa, si ati itatoka hapo na mbio
Lazima kuna mtu anambeba.
wakam ye wambebe, na hii time yote tu tungine utapata tuko tumejificha pahali, yani wako. Alafu nakumbuka kuna kitu ile Rapcha alikuwa nasema ati ushaisikia ati hiyo theory ati sizo hizi raiyaa zote upatiwa bullets. Yeah, ati kuna zile utembeaga tu na gun.
Ah, don't do that.
Yeah, ati kuna zile utembeaga tu na gun empty.
I think hiyo frustration sana ndio inafanyaga wase wengine wana fall victim. 'Cause hiyo kitu ni mzito.
Yeah. So alikuwa anasema vile ati unaweza kosana karau, mwambie ati kama iko na risasi lilisha juu, si iko tu like
I think hawezi lilisha juu wataku account for that bullet.
Yeah. So but kuna kuwaga na hizo, but when ndio upate ati mathegi wamekam, they rescue one of their own and then yenye like this some third world shit. Although pia as much as tunasema ni third world, tusisahau States tulichikigile. I think one of the shootings zimehappen this year. So far inasemekana in 100 days in America kumekuwa na 146 shootings, and by the time tuna record maybe there's another shooting happening at the same day ama by so hatujui, but by unasema April 11th kulikuwa na 146 shootings in 100 days in America. That means 1.46 shootings every day, kama 1.5 shootings every day ama 3 shootings every 2 days, sindio? And in one of the shootings kuna chuo fulani I think ilikuwa attacked. Makarao walikam wakaogopa kuingia ndani, 'cause kuna hii ya majuzi ile kuna kafala fulani ka transgender, makarao aliingia chap chap and yes, they tore him a new pussy, because some whatever dude tore him a new pussy, sent him to the afterlife.
Oh,
So walidu haraka sana, but kumekuwa na hizi zile ni waoga. Yeah, so kuna zile vitu sufikiriaga ni Kenyan peke yake, but yeah.
Yeah.
So tukitoka hapo acha tuende mpaka masai za China. So in China a man has been jailed for 6 months in prison for scaring the neighbor's chicken to death. Sikia hiyo jo.
Alidu.
So apparently iraya ilikosana na huu msee, alafu after kukosana na yeye ikachukua tu flashlight. So ikichukua flashlight usiku inaenda inaanza kuflashia chicken za huu msee, alafu ati zikiflashiwa hivi zinakimbia kwa kona. So kimbia kwa kona zinakosa stampede.
Oh.
So I think mara ya kwanza vile alienda aliko stampede, like how many chicken died? It was like 400 chicken.
Yeah.
Yeah, zikadedi. Alafu akarudi tena na hiyo akadedisha like another 650 chicken.
Guy.
So amekuwa put in probation, alafu pia amekuwa fined. Yeah. So walikuwa amekosana. Oh, walikosana juu mse mwingine alikata miti zake.
Oh.
So after kukata miti zake without his permission akajam na yeye. So the only revenge he knew was how to scare the chicken.
Sikia the chicken.
So try kumagine ati flashlight hivi mpaka inakuwa stampede.
Cause mi niko na picture amesikia kuku zikadediaje. Nilikuwa nafikiri kuku ni kama mbuzi. Unacheki vile mbuzi husikia kaka loud bang zinaanguka kama mguu imenyoka.
Yeah.
Nilikuwa nafikiri ni hivyo.
Alafu naja nakuonyesha vile si fikiria ni think about this, like one chicken nakuaga like 1 kg, sindio? So if one chicken is 1 kg, ama 1.5 tuseme, ama a fat chicken ni 2 kgs, does this mean that if 400 chicken zikam ziland juu yako, would you die of a stampede? Because you know it's 400 kgs,
Of course.
sindio?
Yeah.
Naenza kwa very interesting, nimekufa juu ya kuku. You notice like how will they crush you?
Yeah.
Tungu tudogo alafu
Yeah. But sasa zikijaziana hivyo zinaongeza uzito.
yeah, like that's so interesting.
Yeah.
So hey, hii raiyaa imekuwa fined kasi hivyo, I think iende jela.
Hiyo itabidi kwenda jela because that's a lot of chicken. Unless hiyo msee ni mdosi aweze kulipa hiyo nini.
Yeah.
Assuming like atachajiwa hiyo chicken moja 500 bob.
Yeah, 'cause ilikuwa ni kaa chicken nini, 'cause vile alikuwa nasema value ya hizo chicken nikuwa inakaa ni kama ni some worthy shit. Alafu inakuonyesha vile raya zingine zinakuaga na hasira, 'cause mtu amekata miti zako, mi mtu akata miti zangu jo naweza fikiria kwenda
Yeah. Na ina depend ni miti zina kiasi gani pia.
Alafu the fact aliishia akadedisha hizi, alafu akarudi tena. So pia ni lazima niuze hii raya juu hakukuwa na another trick ya making sure flashlight can't do the damage that it did, 'cause he lost like 1,000 chicken.
But what if that's what he was trying, like cause as much damage as possible?
Yeah.
Unaweza pata yeye in his mind at that point that wasn't damage enough, so anataka kucause even more damage until now I'll find out later it's over 1,000.
Yeah. Yeah, so hey, but ni mse pia alifikiria, 'cause mi nilikuwa nafikiria the only way to hurt the chicken is kuzichukua ama kumbe you can just go there and just whatever your chicken, yeah, alafu ikue whatever, yeah.
Oh shit. Kuzichoma na kuzifry. Ama unazifungulia zinaishia.
Yeah, ama unazifungulia zinaishia.
Zinakuliwa na mwewe. Sa hiyo time hakutakuwa na evidence ni wewe.
Yeah. So kuna nini, alafu pia kulikuwa na hii story pia ilikuwa ati a groom killed after bride ex gifts them a music system. Ili happen India. Check story.
Huh.
So in India apparently kuna raya ilikuwa inakatia dem fulani. So vile nimkatia, dem mwenyewe akakama akadiscover this dude is married. So when the girl discovered the dude is married, she was like, "I can't keep nining with you. You lied, you're single. Kumbe you're married, you have a family." Raya akamwambia, "I can marry you as a second wife." Dem akasema, "Z, hawezi ni marry as a second wife, mi nataka kuwa the exclusive." Alafu dem aka kuwa siku yake ya kumarika ikafika. So this dude just showed up just as like a normal guest, and he showed up with a gift. So of course everyone was like, "Ah, this dude is, he's moved on and it's all good." So he showed up with a music system, akawapatiana. Alafu the groom, like after zile party ishaisha, the groom was there like, "Okay sir, let's go and test out this music system." Kuenda pale aliyowasha tu hivi, buf, ikalipuka, ikaenda up imekill the groom plus I think his brother.
Oh shit.
Yeah. Alafu ndio hiki kifala kikapatikana huko mbele India.
Wa.
And this goes to this thing of jealous men. I always find being jealous as a man to be like the most feminine trait ever. And by jealous I mean jealous kwanza ile ati girlfriend boyfriend, where if this woman leaves you, umekubali kwenda jela. You remember like the Kenyan asshole, the one who carried an axe and went to, ilikuwa LD, yeah, inaitwa Naftali.
Yeah. Ule alikuwa na trend nini Twitter.
That, yeah. This asshole went huko isilidedishaga dem fulani ilikuwa ni Moi University.
Eh. Alimdedisha?
Hukumbuki shit kayu kuna ninja iliendaga na axe a few years back.
Eh.
You don't remember that story?
Mi ile nakumbuka ni kuna ninja ilikuwa inaenda kutafuta sijui demu wake wapi, so wasee Twitter walikuwa wanamchocha, akaenda.
Yes, there's a dude went with an axe. Yeah.
By the time anarudi watu walikuwa wanataka kujua sasa what happened, did you manage to get the girl? Or yeah, hiyo ingine siku.
Oh, I remember there was some dude like that. Ilikenjoiwa na mwalalo fulani kwa internet asijui, "I'm going to give you 700K to start a business."
Yeah.
That dude is still waiting for 700 now, but Shidan is waiting for it in the land of Kajitombe. Yeah, so kuna hii raya ya Kenya kuinakatia gadem, I think ilikuwa inatoka masai za Meru, ile ilipandaga, ili drive gari mpaka LD. Dem akafika kwa gate, ikaanza kumchapa ma axe hazijuani. Ilikuwaga some A student girl and just killed her like that.
Damn.
So majuzi kuinafaa kuina get sentence yake. Of course me, I'm hoping the dude rots in hell. So that's why sijafuatilia hata hiyo story. But sasa hii ya India, raya iliweka like, yeah, bomb.
Kibom kwa sister.
Yeah, like all that, this bomb ingekulipukia. Why? 'Cause you're jealous.
By the unajua hiyo ndo kitu, hiyo ndio woga yangu ile mi husema sitaweza kuwa ka terrorist.
Yeah.
'Cause mi hiyo fear yangu ni hiki kiburungu kita explode before nifikishe mahali kinafaa kuenda.
Yeah. Ile unaweza kuwa hapo kwa nini una assemble Nini ukitetne.
Something will just go wrong. So it Ukitetemeka, sweaty palms, waya zinashikana juu ya maji.
Yeah. Yeah. Like when you think about it, it's zile za like, do I really want to? Yeah. So there's that dude in India, but still I'm sure that kuna dude kina to watch like itakuwa in love, most probably in early 20s, buy a dem flani or phone.
Yeah.
Half now I think you own the girl.
Ama Black Forest. Is nini still fashionable?
Yeah. Nini?
Black Forest.
The cake.
Yeah. Hiyo ndio ilikuwa mademu walikuwa wananunuliwaga kitambo.
Well, yeah, I think so. Yeah.
Yeah, Black Forest.
Oh, but hiyo ni kitambo ya majuzi, kitambo kabisa zilikuwa tu chips. Hati sichukue chips kwa unaogopa mimba. Ukumbuke hizo? Ilikuwa gari chips. Yeah.
Oh shit. Okay.
So after chips ndio ikakam nini, there are these dudes who go into the pussy stock market and mess it up by giving women who are not their wives phones and expensive shit.
Phones. Yeah. Yeah, si nikwambia niliitishwanga iPhone 6 when I was still like I had an Android.
Yeah.
I still had like the cheapest Android you could have. And nikaitishwa iPhone 6.
Na dem.
Yeah. It's like wow.
Oh, okay.
Yeah, I think
Hapo si ndo nafaa kumtolea zile za do you believe in equality? Yes, unajua hizo zao.
we talked for a week after that, and then she just faded away.
Yeah. Oh, yeah, najuaga hiyo.
Yeah, never talked to me again. Like I remember trying to call her once. The tone, sijui kama wewe uko kama mimi, kuna tone fulani unagetingi kwa phone.
Yeah, unaweza notice.
I'm like, I'm not calling again.
Najua hapa chances of hitting it.
Yeah, I'm not calling again. This is like, no.
So alikuwa amejam na wewe juu haujampatia iPhone.
Yeah, iPhone 6.
Yeah. Like, bitch, your dad should do that shit.
That time iPhone 6 ilikuwaga, this is just when it just came out, because I think it just come out.
Yeah.
So the next one we were waiting for was the 7.
Yeah.
And me, I'm still on Android. Nikaitishwa iPhone 6.
Yeah.
Like, I don't think I can afford that.
So ulikuwa sha hit.
No, I was in the process.
Yeah.
Yeah.
So anataka umpatie na maybe what if she has like the worst.
That's what I'm saying. Like, me.
'Cause hiyo ni kitu moja mademu wanafaa kujua. It's not all of you have good pussy.
Yeah.
Some of you have bad shit. It's just a, literally it's just a hole.
Yeah. So ile design kaa angekuwa amenipatia alafu nipate ni ile mazee, I can't live without it. Hapo ndio ninge iPhone 6, but tungeongea.
Yeah, but still not worth iPhone 6, but yeah.
We would be like, okay, can you come up with half?
Yeah. Let's come up with a payment plan.
Yeah, can we come up with a payment plan? Yeah.
Because at least place ka states unaweza come up with a payment plan. Kwa like, okay, so this, yeah, itakuwa like this pussy is what, yeah, ya thao ni phone cheap, yeah.
Takuwa kikatwa thao every month, but
Itakuwa like kanika iPhone Pro fulani itakuwa at least unalikata at least maybe 30, $35 a month.
yeah.
Yeah. Akikudump for some other dude inakuwa ni painful. But oh, okay, hiyo sikuwa najua hiyo.
Yeah, mi nilitishwa iPhone. Nilitishwaga hiyo.
Yeah. Mi I don't think kuna dem ashaikuwa na that audacity, funnily enough.
Nikaitishwaga, kuna mwingine aliniitisha training shoes.
Yeah.
I was like, we can get training shoes. But akaniambia bei ya training shoes. I was like, why can't the training shoes are this you're buying?
Yeah. Oh, bado before you hit.
Yeah, before, like hizi mazee hizi zote waga ni before.
Oh.
Niko na bahati mbaya.
Yeah. Okay. Yeah, juu kusika kusha hit imenikumbusha nakumbuka ile joke ya this dude Rapture kwa Ronan Cat 2. Ile ikisema the way time una hit dem mtu mpatiaga nini inaitwa promises zile haziko. Siku inapatana na story ati watu wawili wanaondoa na ghetto. Ile joke yake ilikuwa na vile ati Nema vile uzusha you have to go for a license ya Nema ndio mkamuondoe wife. So inasema ati mko hapo mnaondoana na wife. Ampiga nduru alafu nakuuliza, utanunulia gari? Yeah. Uko, yes, nitakununulia gari. Ati gani? Ah, unataka gani? Mercedes Benz. Sawa, nitakununulia Mercedes. Alafu tukishamaliza wife anauliza, so sasa ile gari yangu tuna nini nini? Alafu anauliza ati, tube ya baiskeli sina. Unaona niitisha jia. Mpaka nashinda, huyu dem ni mjinga aje? Ila haina deal na baiskeli, haina tube ya baiskeli.
Na unataka,
Yeah. Yeah, nataka nini? Yeah.
exactly like that one, it didn't make sense. Wewe mwenyewe unaniona niko na ka Android. I think at that time I had like one of those Samsung A something.
Yeah.
What was it? Like, I can't remember. It was a model that wasn't even found locally.
Alafu nasikia wakikwambia, "I don't like broke dudes." Alafu unajua siku hizi ni zile za "Your father is a broke dude." Otherwise, 'cause unajua mademu wale mabuda zao si broke dudes ako out there demanding shit from men.
Looking, demanding shit, yeah.
Hiyo watu walikuwa na audacity jo. Hiyo ni some high level of shit.
Yeah.
Mi nishaitishagwa, mi kuna zile watu washai hint, but ajai come that clean, like I want what?
Mi kuna mademu wamenifanyia vitu, and just judging from what she has done on her birthday, I had to like step up.
Yeah. Step up to get your rep up. Yeah.
Exactly. But out of the blue, ile kuitisha tu nini hivi, ni hao wawili walikuwa like out of pocket kabisa, like that, 'cause kuna dem anaweza kuhintia vile my birthday is coming up, nini nini, do this for, you know.
Yeah. Yeah.
But huyo alikuwa anasema, "Mazee, I need training shoes, buy me training shoes. How much do they cost?" She said something like 15K. Like, what kind of training shoes is this?
And how was she? Alikuwa she's fit?
Yeah, she was fit, but still, I'm not spending like my shoes.
Yeah. Yes, naambia like you already kaa iko fit, naambia you're good.
My shoes cost. Yeah. Well, you're good. You're good. Yeah.
Na kaa iko fit, naambia you're going to need more than training shoes for this shit. Like unajua kuna ile na feeling like you can also get disrespectful, because it's disrespectful for someone to start demanding shit.
Yeah. So I had no idea what kind of shoes they were. Like, there must be some other type of Skechers I've never seen.
Because I feel kama huyo wako ni ule hata ukimwondoa akianza zile za "Daddy, daddy," uko like, "I'm not your dad." Unamkataza haraka, 'cause after that "daddy, daddy," itakuwa the next thing itakuwa ni "Buy me shit." Uko like, no.
Yeah. Yeah.
Yeah, alafu unajua au ndio fanyaga inakuwa transactional, 'cause to me that's very transactional, that's very hoish.
Yeah.
Na akiitwa hoe after hapo ata get all up in her feelings, like, "I'm not a hoe." Alafu ni ile like nimekuwa nikiwatch hizi ma podcast wanauliza madem kaa hao like, "Do you believe in equality?"
Nice. Na siku hizi zimejaa.
Yeah, umecheki hizo wanaulizwa like, "Do you believe in equality?" Chukua na believe in equality, then a dude should not do hizo traditional roles za kukubuyia vitu na kufanyia vitu kaa hizo. Nacheki like, yeah, kumekuwa na hizo maupumbavu za ile, sijui kaa nipatiaga hii story ama nishaipatianaga hapa, lakini we have to protect the innocent. So nishaikwambia jua hii date niliendaga with this woman with a fat ass. Alafu tunajua kuna kuwaga na energy as much as we don't believe in gods and devils, eh? Kuna kuwaga na energy. Alafu according to mimi kuna mademu emit that feminine energy and there are girls that emit masculine energy. So udem vile tulienda, it was just some masculine shit, and I've never forgotten the day, because game iko inachezwa ni Barcelona versus Arsenal. This is ile siku nani Van Persie alipataga red, juu alipigiwa firimbi akabaki amescore, but ni Camp Nou, you know ile Camp Nou vile kuna kwaga, ama ni Camp whatever that name is, you know how loud that place is.
Yeah. Yeah. Yeah.
So I remember he was given a red and I was with this woman and there was zero feminine energy coming from her. So I knew I'm not going to tap this, and si ati nilikuwa nimejam that I'm not going to tap this. So ilikuwa zile za okay, hapa zero feminine energy and okay, that's okay, let me just enjoy the game. After this, I don't know where I was dropping the woman. I think I was dropping her in town. Just dropped her in town. Ilikuwa before Ubers and whatever, so I don't even know how she reached wherever the fuck she was going. But alikuwa naishi in those funny places, makina Kinoo, akina Githunguri, just like places you can't just show up.
Yeah.
Hey, unaweza sikia, "Weka gari kando."
Yeah. Weka gari kando.
So sikuwa nataka hizo stories za weka gari kando. So what was interesting is years later and I watch TV, who do I see coming out of the closet? Shit.
Oh, shit, shit, shit.
Wengine wetu tushatembea huko Nairobi jo. Vile tumesema tuna protect the innocent jo.
Yeah. Innocent.
Yeah. So hii imekuwa ni episode 167.
167.
Yeah, tukiambiwa se jo like, jo like jo, yani
Like, and then it's been a minute since a sponsorship, a segment, anything, anything.
yeah, anything, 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 yeah.
Just rusha bana, ni kubaya. Kina Ruto.
Yeah, 'cause majuzi kuna msee alikuwa anasema nataka kuadvertise viatu na sisi. Ambia jo tuletee viatu. Unajua kiatu ikiwa mpya tunaweza ivaa na tukanyage Nayo couch, it's still new, man.
By the way. Yeah.
Like this, it's not a big deal. So I hope that one will come through. Hiyo story ya viatu jatucheki kama itanini be, but baki umetusponsor.
Okay. Yeah.
But plus, just like kawa wewe ni mtu unasemaga you are an Iko Nini fan, every time you like, that video is recommended to other people.
Yeah. Yeah.
Every time you watch, you enjoy, but you don't like, YouTube wanachukua, "Ah, hii kitu haijabamba ase."
Haijabamba se.
Yeah. So tunaonaga matime kuna like even unapata 10,000 views alafu 100 likes.
Yeah.
Hiyo itusaidii. Nafaa kwa 10,000 views, 5000 likes.
Yeah. Yeah.
Then if you love the show the way you claim, uta notice the numbers will just go, zitaenda up, zikienda juu.
Yeah.
'Cause unashinda kwa nini these two preachy preachy channels waga unapata wako na even less subscribers than sisi, but the views ni mob kabisa 'cause their fans like, sindio?
Yeah.
Yeah, so baki ume press your like button, yeah, alafu yeah, ni imekuwa ni 167, eh?
167.
Yeah, tukimalizia 167 tukisema iko nini.
Iko nini.